We Sekela we. Si nimekuita mimi muda mrefu wewe.
Nakuja mama.
Lo.
Na usingizi.
Kwa muda wote mimi nakusubiri hapa nakwambia nakuhitaji, kumbe umelala.
Nimepitiwa na usingizi mama. Tatizo lako mama, ukishaamka unataka na mimi niamke.
Hizo ndo dalili za uvivu. Mimi nishakwambia. Nakuita nataka tuzungumze na kusubiri, umeenda umelala. Si dharau hizo.
Hamna mama, jana nilichoka sana.
Haya tuache hayo. Mwanangu mimi nimekuita. Na jambo zuri. Kuna kazi mjomba wako nilimpa. Kwa bahati mzuri Mungu kasaidia, kajibu maombi yetu, mjomba kafanikisha. Mjomba wako amekutafutia mchumba mwanangu. Sekela. Sasa mbona uonyesha hata tabasamu? Jambo la heri mwanangu. Unakunja sura utasema umeletewa habari za msiba. Ha?
Mama, yani kama sijaelewa vizuri, mjomba kanitafutia mchumba Mgaya, akaenda kuongea naye au unamaanisha mchumba yupi?
Mgaya? Kwa ina maana mimi naweza nikakaa nikamzungumzia Mgaya hapa? Mgaya nani kwanza? Mjomba wako akakutafutia mchumba. Tena mchumba kutoka mjini, wala sio Mgaya wako unamsema. Halafu tunavyozungumza mimi na wewe, sitaki umuingize huyo Mgaya wako. Umenielewa sijui? Mchumba katoka mjini, mjomba wako ndo kazi aloifanya hiyo. Sasa unaniambia mimi bali Mgaya na mchumba nani?
Lakini mama, mjomba kakosea sana. Yes, ana mabinti kibao kwa nyumbani, mbona hawajaolewa? Hizi karne mamangu sio karne za kumtafutia binti mchumba. Mimi nina Mgaya, ndo mchumba wangu, hakuna mtu asojua.
Mgaya mchumba wako? Huyo Mgaya nani anamjua kwenye familia yetu? Anamjua nani Mgaya na kafanya kitu gani Mgaya kwenye familia yetu? Eti nina mchumba mimi Mgaya. Una akili timamu kweli wewe? Hivi mimi nilikuzaa kweli? Mbona akili zako kama zimelala lala hivi? Mbona tawaliwa na mapenzi kiasi hicho? Nimekwambia tumekutafutia mchumba.
Unanikosea.
Na mimi kama mama yako nasimama nafasi ya mama. Unaolewa na mwanaume ambaye tunamtaka sisi. Sijui umenielewa hapo?
Unanikosea sana mamangu. Nakupenda sana, lakini kwa hili naomba unisamehe. Siko tayari kuolewa na huyo mchumba. Unanikosea.
Wewe Sekela we. Wewe. Kwa nafikiri hivyo unavolia michozi yako mimi ndo niogope. Kwa taarifa yako utake usitake utaolewa na mwanaume ambaye sisi tunamtaka. Mshenzi mkubwa wewe. Eti nitaolewa na Mgaya. Mgaya gani? Mgaya gani? Mshenzi wewe. Hivyo nafikiri kuna mama hasa au mzazi anaopenda mtoto wake apate shida. Kila mzazi anapenda mtoto wake aolewe sehemu sahihi. Mtoto wake aishi maisha mazuri. Ndio ninayotaka mimi sasa mama Sekela. Utaolewa mjini sio hapa kijijini kunitia aibu mie. Kuna maisha hapa.
Natumai dokta unanikumbuka eh?
Mashaka?
Ya, ni Mashaka.
Okay.
Samahani dokta, samahani kwa kuchelewesha kwenda kazini.
Samahani.
Na ningependa kujua kwamba mzee wetu unajua tatizo lake, wewe unalijua zaidi. Na inawezekanaje pale kidogo kuona hali yake itakuwa vizuri zaidi kama atapata tiba mbadala?
Uwezekano wa kupona mzee wetu upo, ila si kwa zahanati yetu ya hapa kijijini, kwani zahanati yetu haijawa professional kutibu magonjwa kama la babake Mgaya. Anatakiwa apate uhamisho kwenda hospitali nyingine ili kupata matibabu zaidi. Aidha mpeleke hospitali ya Bugando Mwanza au hospitali ya Rufaa Muhimbili.
Asante dokta. Lakini Huwezi kutusaidia kwa vyovyote wewe kama dokta, ili mradi akae sawa mzee, ili tu huku tunajiandaa na kumpeleka huko Bugando au Aga Khan na kadhalika.
Kama nilivyokuambia awali, uwezekano wa hivyo haupo. Ingekuwa na uwezekano tungekuwa tushamfanyia muda mrefu, ila anatakiwa apeleke hospitali kubwa kwa kuna madaktari bingwa na wazuri, atapimwa kwa vipimo, kisha vipimo vyote vitaonyesha mambo yote yanamsumbua, atapata matibabu ya uhakika na uwezekano wa kupona utakuwepo mzee wenu.
Nashukuru dokta, nashukuru sana, asante.
Okay. Shukrani.
Haya sana.
Baba Sikuzani, Baba Sikuzani, njoo bwana, utawaza mpaka lini? Hayo sio maisha bwana.
Sekela, naomba uniambie nilichokisikia ni cha uongo kabisa na si ukweli. Kwani unataka kuolewa na mwanaume mwingine na si Mgaya? Naomba uniambie Sekela. Naomba uniambie. Sekela. Niambie.
Somoe. Mama Sekela anataka kudidimiza ndoto zangu za kuishi na Mgaya, lakini sitoruhusu hilo litokee. Nampenda sana Mgaya.
Najua.
Mgaya ni maisha yangu. Naumia Somoe.
Pole, najua. Najua Sekela. Basi.
Somoe, naomba nikuombe kitu rafiki yangu. Naomba Mgaya asigundue chochote kinachoendelea kuhusu mimi.
Umechelewa Sekela.
Unamaanisha nini kusema nimechelewa Somoe?
Mgaya anajua kila kitu. Sekela. Sekela, hamna kulia, nyamaza. Sekela. Basi, nisikilize. Sekela, nisikilize basi.
Naumia Somoe.
Najua. Najua unaumia. Na mimi pia naumia kama unavyoumia wewe, sawa? Ila naomba ujikaze. Basi mama.
Siku zote ndugu yangu mimi huwa nakwambia hivi, wewe utakuwa lini? Kila ninavyokuelekeza mwenzangu wewe huelekei. Kila ninavyokuambia wewe huambiliki ndugu yangu. Asa ona hivi jambo linavyokuja la moto namna hii, utafanyaje? Utapita wapi wewe ndugu yangu wewe? Na dunia hii ilivyotuzunguka hii. Mama Sekela. Mimi sikuelewaji vizuri ndugu yangu.
Kiukweli dada yangu, nipo katika wakati mgumu sana sana. Yaani nimefikia hatua yule mtu nikimuona mimi naona kama nimekutana na moto mbele yangu. Yule mtu dada ananikosesha amani hapa kijijini. Kwanza nikimuona tu kaja nyumbani kwangu, natamani hata nichimbe shimo nijifukie. Yaani mpaka najuta kwa nini hata nilikubaliana naye katika ule mpango. Najuta mimi dada yangu, sijui hata nafanyaje.
Hilo la lisikusumbue.
Mimi dada yako nipo hapa, cha kufanya tunakwenda kule. Unapakumbuka kule? Safari tunakwenda kule. Na tukienda kule tunakwenda kuuwasha moto. Moto huo hatuuwashi kwa kibiriti. Mpaka tumweke sawa yule mtu.
Si yule mganga?
Wewe umemsahau mambo yake? Tumzime kabisa.
Ha? Dada, kumzima tena?
Hatumuui. Yaani kila akitaka kujinyanyua nyanyua anashuka chini. Kila akitaka kujipepesa pepesa anarudi nyuma. Basi mambo yetu yanaendelea. Shughuli itakuwa haifanyiki hapa mdogo wangu.
Umenitisha ulivyosema tumzime. Dada yangu, hapo umeniambia kitu na umenifungua masikio.
Ndio.
Kama ndo mpango dadangu ufanyike haraka. Tena haraka iwezekanavyo. Na kikubwa nachogopa mimi, amesema atatangaza kijiji kizima. Atawaambia watu kwa Mama Sekela ndo nani, Mama Sekela ana kitu gani. Sasa hebu fikiria dadangu, Mama Sekela mimi ninavyojulikana hapa kijijini, ninavyovimba kwenye kijiji hiki, leo watu waje kusikia madhaifu yangu, nitaweka wapi sura yangu?
Hiyo haraka sana, hamna hata muda wa kuchelewa. Umenielewa hilo? Haya, nipe habari za shughuli sasa. Umejipangaje?
Sasa hapo kwenye ngoma dadangu. Mama Sekela mimi nimefanya mambo shoga yangu.
Ete utamu.
Nimeshaenda kuonana na yule mtu wa vijola na akashaniletea. Nimevisambaza kijiji kizima shoga yangu. Nimewapelekea nyumba hadi nyumba hadi wale maadui zangu, mafisadi zangu.
Vijora au vitambaa?
Ah, vijora dada, mambo ya vitambaa hela nyiko wapi bwana? Kuna watu wenye hela dada hapa na wewe. Nimeenda kukata vijola mimi kwa bei nafuu.
Na kuonaje mdogo wangu siku hiyo heka heka maziwa patupatu dada, mama mkubwa anatokea hapa, basi anatokea hapa.
Mama mwali mie.